Siri niseme nisiseme? Wakati hayati Dr. John Pombe Magufuli anamteua Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi awe mgombea mwenza na makamu wake wa mwenyekiti, makamu wa rais. Kikao hicho mimi nilihudhuria kama mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Dr. John Pombe Magufuli alipoingia kwenye kamati kuu amebeba jina la mgombea mwenza ambaye ni makamu wa rais. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa pamoja nasi na yeye akiwa kama mjumbe wa kamati kuu kwenye kikao hicho. Tena yeye ndio anatutania mle ndani, anasema jamani, hebu tizamaneni, kuna mtu humu ndani leo ataukwaa kwenye mikono ya Dr. John Pombe Magufuli, bila kujua kwamba ni nani, ni yeye ndiye atakayeteuliwa. Lakini sisi wote ambao tulikuwa kwenye kile kikao tulikuwa na matumaini makubwa kwa uwezo wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tulikuwa tunatamani iwe hivyo. Na Dr. hayati Magufuli alipokuja na kutamka huyu ndiye atakayekuwa mgombea mwenza na makamu wa rais, wajumbe wote wa kamati kuu tulipiga makofi, tulifurahi na tukapiga magoti tukamshukuru hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rushamba oye! Dokta aliamini kwa Mama Samia. Nitawapa siri nyingine ya pili. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza sasa hivi, hayati Dr. John Pombe Magufuli maandalizi ya ilani nzima alimkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba niwape siri, na mimi nilikuwa ndani ya wajumbe 13 tu ambao tuliketi na kuandaa ilani hiyo tukiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa kuandaa ilani ya uchaguzi kwa niaba ya rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ninataka kuambia nini wana Rushamba? Mwenyezi Mungu ana mapenzi yake. Kazi zile zote ambazo sasa zinaendelea, Dokta alijua ziko kwenye mikono salama ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana leo tunaona kazi inafanya nini, inaendelea. Nimepita leo mwenyewe kwenye daraja la Kigongo Busisi, nimeshangaa, nikasema mimi Jenista nimezoea kuona madaraja mazuri makubwa ya namna hii huko kwenye nchi za Ulaya. Leo daraja hili Dr. Samia Suluhu Hassan analijenga hapa kutoka Kigongo kwenda Busisi, anawaunganisha wananchi wa Sengerema, Buchosa na wananchi wa Mwanza. Makofi kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Cha msingi tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwombea, bado tunayataka mengi. Kwangu mimi waziri wa utumishi, ninafarijika sana kuona serikali ya awamu ya sita pamoja na kushughulika na ustawi wa watumishi wa umma, lakini inawaangalia watoto ambao ni watumishi wa umma wa kesho, inaangalia ustawi wa wakina mama, inaangalia ustawi wa wazee kupitia miradi ya afya na miradi ya elimu. Leo ofisi ya Rais kupitia mradi wa TASAF, na naomba ndugu zangu wana Ushamba niwaambie, wakati anaingia madarakani Dr. Samia amekuta mradi wa TASAF awamu ya tatu sehemu ya pili unatakiwa uendelee. Alifanya maamuzi magumu, akasema mradi wa TASAF lazima Uendelee. Na wote tunajua malengo ya mradi wa TASAF ni pamoja na kupunguza umaskini, lakini kuchachua pia shughuli za kiuchumi.